Kurugenzi ya upelelezi wa jinai DCI imemwita aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani na uratibu wa baraza la mawaziri la serikali ya kitaifa Fred Matiang'i, wakili kiongozi Danstan Omari. Katika barua iliyoandikwa Februari 21, msimamizi wa polisi katika DCI anatarajia wakili huyo kujiwasilisha katika makao makuu Jumatano Februari 22 saa 3:30 asubuhi bila kukosa. Barua hiyo zaidi inasema kuwa Bwana Omari anatarajiwa kujibu madai yanayohusiana na kisa cha uvamizi wa polisi wa nyumba ya Matiang'i kilichotokea wiki jana. Nikinukuu, kuchunguza tuhuma za uchapishaji wa taarifa za uongo kinyume na kifungu cha 23 cha sheria ya makosa ya kompyuta na makosa ya mtandao ya mwaka 2018 pamoja na makosa mengine yanayohusiana na tuhuma za kuvamia na kuvamia makazi ya aliyekuwa katibu wa baraza la mawaziri, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Uratibu wa Taifa, Daktari Fred Matiang'i. Nina sababu za kuamini kuwa wewe Danstan Omari, wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya, unahusishwa na kosa hilo au una taarifa ambazo zinaweza kunisaidia katika uchunguzi wangu. Barua hiyo ilisomwa kwa kiasi kama inavyoonekana na Citizen Digital. Nyumba ya Matiang'i ilivamiwa na DCI ambao kwa maneno yao wenyewe walikuwa wakijaribu kupata picha za circuit iliyofungwa CCTV ya madai ya uvamizi wa awali katika nyumba hiyo. Mkuu wa DCI Mohamed Amin alisema wamepokea hati ya upekuzi kutoka kwa jaji na kwamba walihitaji kufafanua madai kwamba nyumba ya aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani ilivamiwa. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga aliwakashifu polisi kwa kutekeleza zoezi hilo. Wakili Danstan Omari pia alisema kitendo hicho hakikumpendeza mteja wake Daktari Matiang'i ambaye hakuwa nyumbani kwake wakati huo. Katika mahojiano na NTV jana usiku, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alipuuzilia mbali madai kwamba anamfuatilia Matiang'i kwa kujiuza. Zidi kufuatilia habari za Simulizi Media na zaidi kutoa maoni yako kupitia comment section chini ya video hii.